Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpe pole kaka yangu Mheshimiwa Simbachawene kwa kumpoteza mzazi wetu, lakini kwa kuwa nina dakika chache niende moja kwa moja kwenye hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nilichokuwa nataka kufafanua ni kwamba tupo kwenye kipindi cha janga kubwa la kidunia ambalo bahati mbaya sana halijui mipaka, halijui social status, halijui kabila, halijui rangi. Na unaweza ukalifananisha janga hili pengine na vita. Na katika mazingira kama haya, utulivu wa viongozi lakini pia wa wananchi unahitajika sana. Na kwa msingi huo mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa uongozi thabiti kwenye kipindi hiki kigumu ambacho nchi yetu pamoja na dunia nzima inapitia. Na kwa nini nasema ninapongeza? Watu wengi wangetamani, huwa ninaona sana kwenye group la wabunge tweets za Mheshimiwa Lema akilalamika juu ya mambo mengi. Mojawapo kubwa ni kwamba kwa nini sisi hatujafanya lockdown. Mheshimiwa Naibu Spika, rais wetu aliona mbele. Hakuwa anafanya kazi ya kuzima moto huku amejifunga kitambaa cheusi usoni. Alikuwa anaona mbele kwamba nini kitatokea, kwa sababu rais wetu ni rais wa wanyonge na anayafahamu maisha halisi ya watu wa kipato cha chini. Mikakati ya lockdown ni mikakati ambayo ingefaa sana kwenye nchi zilizoendelea ambazo watu wake wana uelewa mkubwa, literacy rate ni kubwa, uwezo wa kiuchumi ni mkubwa, huwezi kulinganisha na watu wetu sisi. Sehemu kubwa ya Watanzania waliopo kwenye miji yote inayochipukia ikiwepo jimbo la Arusha la Mheshimiwa Lema ni watu ambao wanaishi kwa kufanya kazi leo. Analisha familia, analisha wazazi wake kwa kufanya kazi leo. Atoe jasho leo, ale leo na familia yake. Ukifanya mikakati ya lockdown huku umejifunga kitambaa cheusi usoni, watu wa aina hii unawaambia nini? Unatengeneza safety net ipi? Kwamba watakulaje, wataishije na familia zao? Kwa hivyo rais wetu aliangalia kabla ya janga, kipindi cha janga na baada ya janga, kabla hatujafika. Na ndio maana akatoa mwongozo kwamba tusiende huko. Lazima tuwaangalie maskini wa Tanzania ambao ndio asilimia kubwa, kwa sababu vinginevyo maskini wetu badala ya kufa kwa Corona wangekufa aidha kwa kupigwa na polisi ama na vyombo vya ulinzi, kwa sababu watakuwa wamevunja misingi ya lockdown, ama wangekufa kwa njaa ndani ya nyumba zao kama tungeenda kwenye lockdown. Na mpaka sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati iliyowekwa na serikali imezaa matunda kwa kiasi kikubwa. Shirika la Afya Duniani lilitoa tathmini yake likasema ifikapo katikati ya mwezi Aprili, takriban wiki moja iliyopita, tarehe 15 mwezi Aprili, tungekuwa tumefikisha idadi ya wagonjwa 1000, na kwamba itakapofika mwezi Mei katikati, tarehe 15 mwezi ujao, wiki tatu kuanzia sasa, tutakuwa tumefikisha idadi ya cases zipatazo 10,000. Tumepita, Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 14 tulikuwa hatujafika hata kesi 100. Hii ni ushahidi kwamba mikakati iliyowekwa na serikali inayotekelezwa na serikali na vyombo vyake mbalimbali inafanya kazi. Hiyo tu inatosha, kwa sababu tulikadiriwa kwamba kufikia katikati ya Aprili tungefika 1000. Hatukuwa tumefika hata 100. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Naibu Spika, watu katika kipindi hiki cha taharuki cha janga kubwa kama hili, tuwe wamoja. Tupo vitani, tusibeze wala kudharau jitihada ambazo zinafanywa na wenzetu. Hata kama hatuko madarakani, lakini Corona kama nilivyosema awali haichagui. Uwe CCM itakupata, uwe Chadema itakupata. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali inafanya toka wiki mbili zilizopita mikakati ya kuimarisha contact tracing, namna ya kuwafuatilia watu ambao wameathirika na ule mzunguko wao wote. Lakini pili, inafanya mikakati ya kuongeza mavazi ya kujikinga kwa wataalamu wetu walioko mstari wa mbele kwenye sekta ya afya, PPEs.
Hiyo ndio mikakati ambayo tunaamini itatusaidia kuimarisha mapambano dhidi ya coronavirus. Na mkakati wa mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mkakati wa kuimarisha mifumo na miundo ya kupima watu ambao wameathirika, lakini pia kutoa tiba kwa wale ambao watakuwa critical. Na hii ni mikakati ambayo tunaamini itatuvusha salama. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.